Naam, kuna time unaambiwa kwamba unaweza ukaoga na mjini usiende. Kuna time unaambiwa pia unaweza ukapendeza, halafu siku ambayo umependeza sana unakuja kuambiwa kwamba bwana, hii siku sio siku kuu kama ulivyokuwa unategemea, bali leo kuna msiba. Hiyo imetokea kwa Simba bana, wamependeza na mjini hawajaenda, wameoga na mjini hawajaenda, mpira wamecheza lakini Ahly ndio ambao mjini wameenda. Kwa maana kwamba game wametawala lakini ushindi wameuchukua National Ahly kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa na mashabiki wengi wa soka upande wa Simba Sports, lakini vile vile hata wadau wa soka nchini Tanzania, hata nje ya bara la Afrika. Muda mwingine nimeona pia wanafuatilia pia kabumbu hii ya Simba National Ahly, lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba dakika 90 anatoka kichwa chini. Hakuna aliyeamini kati ya wote waliokuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa wakiwa wamenyonga uzi mwekundu, lakini Ahly yeye akiwa ndani ya uzi mweusi, uzi wa ugenini, uzi ambao wamekuwa wakiutumia sana pindi wanapokuja kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini uzi huo umekuwa ukiwa hasara kwao. Lakini leo bana, Ahly wameoga na mjini wameenda. Yani kwa Mkapa ambako hatoki mtu, leo ametoka National Ahly. Mwarabu kafurahi, Mwarabu katengeneza mazingira mazuri ya kwenda nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kitendawili kinachobaki ni Simba ataenda kuifunga National Ahly na kuitoa kule nyumbani kwao. Je, ataweka rekodi mpya kwenye soka la Tanzania kwa kumng'oa Ahly na kumtupa nje michuano hiyo? Sauti ambayo unasikiliza hivi sasa bwana ni Swak Saidi, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa watu wengi wamekuwa wakiniuliza, Bwana Swak Saidi, kwani ni makosa yapi ambayo yamesababisha Simba wamechezea kichapo wakati wamecheza vizuri? Nami nikasema msiwe na hiana jamani. Mimi wajibu wangu na timu nzima ya Umela Media ni kuhakikisha kwamba mnakuwa mnapata ripoti za kimichezo saa 24 pamoja na uchambuzi kiundani zaidi. Huwezi amini kwamba Simba wamemtoa mshambuliaji wao Moses Phiri, lakini vile vile wakawa wamemuondoa mwanetu mwingine ambaye alikuwa anakimbiza boli kweli kweli. Wamemleta Pa Omar Jobe na Fred Michael, ila kwenye mechi dhidi ya National Al Ahly hawa jamaa hawajaanza. Yaani unaweza kaona kwamba Simba wanakwenda kucheza na National Al Ahly, lakini mwisho siku ni kwamba mshambuliaji waliyemsajili hayupo hata mmoja. Unajiuliza kwamba kwa nini asingeanza hata Ladack Chasambi? Huenda labda angefanya maajabu, maana mbele ya Jwaneng alitoka kwenye benchi na akawafurahisha mashabiki wa Simba. Ameondoka Moses Phiri, lakini pia unaona kwamba pengo lake kama bado lipo. Ameondoka Jean Baleke, lakini pengo lake bado lipo. Unadhani angekuwepo Jean Baleke kwenye mechi dhidi ya National Ahly hivi asingeanza? Lakini mwisho wa siku ni kwamba kocha mwenyewe ndiye anajua kitu gani ambacho alikuwa anafanya, kwa sababu inawezekana pia aliona akianzisha wale natural strikers huenda labda matokeo mazuri yasingepatikana, ama ye mwenyewe amesoma upepo akaona kwamba hawa strikers bana kama hawamlipi hivi, akaona bora tuanzie benchi na pale mbele wataendelea kupambana kina Kibu Dennis pamoja na kina Ntibazonkiza ambao kiuhalisia hawa sio hawakuanza kama natural, kama strikers wa moja kwa moja. Tumeona boli Ntibazonkiza amepata nafasi kadhaa, lakini takriban nafasi mbili hazikutumika vizuri. Kibu Dennis kapata nafasi japokuwa alikuwa kwenye kiwango bora kabisa. Hii game naweza kusema ukiniuliza mimi nani ni man of the match, bwana nitakwambia Kibu Dennis ni man of the match, kwa sababu namna alivyowakimbiza Al Ahly mpaka wenyewe wataenda kusimulia kwao Cairo kwamba Tanzania tulikutana na mwamba mmoja anaitwa Kibu Dennis, kichwani alikuwa amesuka rasta, lakini alitupelekea moto kweli kweli, japokuwa haikuwa bahati yake siku hiyo kutufunga. Al Ahly watakuwa wanasimulia hivyo. Kibu Dennis kapata nafasi kashindwa kuitumia. Anaingia Onana ni mali mwamba kutoka Kameruni, lakini mwisho wa siku naye anapata nafasi anashindwa kuscore. Ingekuwa ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, Yangeanza kusikika maneno ya Kiswahili kwamba pale golini pwana pana kitu. Shabiki angetoka huko anakimbia kama alivyokimbia kwenye mechi dhidi ya Mashujaa. Huenda angeenda pale golini na kusema golikipa ameweka vitu gani, lakini kumbe ulikuwa ni ukuta imara ambao National Ahly wameuweka. Ukuta wa Yeriko leo umegeuka kuwa kwa National Ahly, sio kwa Che Fondoh Malone tena, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Ahly walikuwa, hawa jamaa bwana walikuwa na objective game kweli kweli. Hizi sio nasaha, haya ni maneno kweli kweli ambayo mimi nakwambia mtazamaji wa Umela Media kwamba kuna namna Simba inatakiwa waendelee kujitafuta. Huenda wakajipata kipindi wakiwa pale Cairo Misri, huenda wakapindua meza kama sio sahani na kuhakikisha kwamba wanapata ushindi ambao utawawezesha kwenda nusu finali. Japokuwa kwenye makaratasi hii game unaweza kaona imeisha kabisa, lakini kwenye mpira wa miguu hii game bado haijaisha. Game ambayo Simba wamefanya makosa mengi sana ya hasa kwenye eneo lao la umaliziaji. Ukiangalia eneo la ulinzi, Simba Sports walikuwa imara, ukiondoa kosa ambalo walifanya mara ya kwanza kwenye dakika 15 za awali lililosababisha National Ahly kujipatia bao lao la kwanza, bao ambalo limedumu mpaka dakika ya 90. Lakini dakika zote zilizokuwa zimesalia unamuona Inonga Baka, Che Fondoh Malone, Mohamed Hussein Kapombe wamepambana kadri wawezavyo kuhakikisha kwamba wanalinda lango lao. Golikipa Ayub Lakledi amezidi kuwa bora sana huyu mwamba. Ukiangalia goli la kwanza amefungwa sio kwa makosa yake yeye, amefungwa tu kwa sababu ya makosa ya backline. Kwa sababu yeye mpira umepigwa akauondoa, mabeki wakashindwa kuondoa ule mpira ambao ulikuwa unazagazaga kwenye lango lake, na hivyo kumsababishia Ayub Lakledi kushindwa kuibuka na clean sheet kwenye game dhidi ya National Ahly. Huenda Lakledi moyoni mwake alikuwa anatamani hata ingie mwenyewe kwenda kucheza na kuwa namba 9 ili afunge, lakini mwisho wa siku inakuwa haiwezekani. Simba wanahitaji kujipanga hapa, wala tusipeane maneno ya faraja sana. Ukweli ni kwamba Simba wanahitaji kujipanga kwa sababu National Ahly wenyewe wametimiza lengo lao la kwanza, kama alivyosema kocha wao kabla ya mechi kwamba wao wanataka kuiondoa Simba hapa hapa Benjamin Mkapa. Na kweli ukiona kwenye makaratasi jamaa wamemuondoa Simba, lakini walisiwa game. Labda tusubiri kule Misri inawezekana wakaja kuonesha maajabu wakamchapa National Ahly 2-1 au 2-0, huwezi jua. Alafu mwisho wa siku akatimba nusu finali kibabe zaidi. Ila kuna kazi ya kufanya, wanatakiwa waifanye sana, kuanzia benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji. Unaona approach ambayo Ahly wameitumia. Nyuma walikuwa wengi sana mara baada ya kuwa wamepata bao. Wanahakikisha kwamba wakienda kushambulia wanashambulia kwa pamoja, wakirudi wanarudi kwa pamoja. Na walikuwa hawafanyi mashambulizi bila malengo. Hata ukiangalia wao kazi yao ilikuwa ni kama kuzuia tu, kwa sababu wametengeneza nafasi moja hiyo hiyo wakapata bao moja. Kilichofuata hapo ni mwendo wa kujiangusha chini, mwendo wa kupoteza muda na mwendo wa kujaza kupaki basi. Mradi tu kuweza kuhakikisha kwamba wanalinda bao lao. Wameheshimu Simba, lakini mwisho wa siku mpira una matokeo matatu: kufungwa, kutoka draw, lakini vile vile suala lazima la kufanya nini hapo, matokeo tatu hapo. Hilo la tatu, na kwamba mtazamaji aweze kumalizia kwenye eneo la comment hapo, na unaambia pia kwamba nafasi ya Simba unaiona kwenda nusu finali ama ndio game imeisha.